Hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma, Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq, labbaik Allahumma, Allahumma labbaik.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV. Bado tuko mtaani na tunaendelea na maswali yetu katika kipindi chetu cha maswali ya hija, na hapa tumekutana na ndugu zangu ambao wamepumzika chini ya mwembe wakipata upepo mmoja mzuri kabisa. Awali ya yote tuwafahamu kwanza majina yao. Shekhe, unaitwa nani?
Naitwa Ibrahim Salumu.
Ibrahim Salum.
Ibrahim Salumu.
Sawa, asante. Kaka hapo majina yako?
Naitwa Kasimu Omari Mkalekwa.
Kasimu Omari. Kaka hapo?
Naitwa Abubakari Muiru.
Abubakar. Sheikh
Naitwa Ramadhani Idi.
Ramadhani Idi. Mkubwa wangu hapo?
Naitwa Mr. Mbwambo.
Sambwambo. Kaka?
Ndufi Laurent.
Gufi?
Ndufi Laurent.
Ndufi Rowland. Sawa. Sasa ndugu zangu, mashehe nimewaacha. No. Mashehe wazito kabisa. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Jina lako nani Sheikh?
Zaharani Mzamiru.
Zaharani Mzamiru. Jina zuri sana Sheikh.
Naam.
Kaka unaitwa nani jina lako?
Ali Shauri Wadi.
Ali Shaudi. Wa jina kabisa. Mimi naitwa Ally Mfaume pia. Sijui tungeanzia hapa. Sawa. Tuanzie pale. Sawa, mimi naomba tuanzie hapa afu tutaenda pale.
Anzia kulia hapo ndio kushoto.
Nianzie kulia.
Anzia kulia hapo ndio kushoto.
Sawa, sawa. Acha tuanzie kulia. Kulia kwangu ni hapa. Sheikh, nikumbushe majina yako. Umesema unaitwa Ibrahim?
Ibrahim Salumu.
Ibrahim Salum. Ibrahim, ukisikia kuhusiana na ibada ya hija unaelewa nini? Yaani kitu gani kinakaa kwenye akili yako? Unaelewa nini? Una ufahamu gani kuhusiana na ibada ya hija ama haji?
Bado bwana sielewi.
Hapo uelewi. Sawa. Sasa ili tuende vizuri kwenye swali letu, tupate mtu ambaye anaweza kutujibia swali la ufunguzi, ambaye anaweza kuelezea kuhusiana na haji ama hija. Ukisikia kuhusiana na ibada ya haji, nani anafahamu kuhusiana na ibada ya haji kati yetu mashekhe? Kabla ya kwenda kwenye swali la kupata zawadi. Chochote kile, mfano wewe ukisikia brother Kasim hapa, ukasikia kuhusiana na ibada ya haji, mfano sasa hivi nadhani hata kwenye vyombo mbalimbali vya habari umesikia kwamba kuna watu Waislamu wameondoka wamekwenda Maka kwa ajili ya kwenda kuhiji.
Ndio. Hija.
Ukisikia hivyo unaelewa kitu gani?
Najua Waislamu wameenda kufanya ibada ya hija. Umeona eh? Yaani kujumuika na Waislamu wenzi wao kama ya ibada ya nguzo katika ya Uislamu kwenda kuhiji Maka.
Sawa, wamekwenda kuhiji Maka. Sasa ibada hii ya hija inafanyika katika mwezi huu, na huu mwezi unaitwa Dhulhijja katika Uislamu, katika kalenda ya Kiislamu, kwa maana ya kalenda ya Hijiria, huu mwezi unaitwa Dhulhijja, mwezi ambao unafanyika ibada ya hija. Mwezi huu wa Dhulhijja kwa kalenda yetu ya miladia, kalenda yetu ya kawaida ya miezi 12 ya kuanzia Januari to Disemba, mwezi huu wa Dhulhijja ni mwezi wa ngapi? Swali letu ni hilo. Atakayepata swali hilo atajipatia zawadi. Tuanze kwako Sheikh Zaharani. Dhulhijja kwa kalenda ya Hijiria ni mwezi ambao unatekelezwa ibada ya hija ama ibada ya haji. Mwezi huu wa Dhulhijja ni sawa na mwezi wa ngapi kwa kalenda ya miladia, kwa maana ya kalenda yetu ya kuanzia Januari mpaka Disemba, ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 10.
Mwezi wa 10.
Kama sikosei.
Sawa. Kama ukosei. Kweli kama ukosei. Sawa, ngoja kwa jina langu Ali. Ali, mambo vipi?
Safi.
Uko vizuri Ali?
Niko vizuri.
Umemsikia Zaharani?
Nimemsikia.
Zaharani anasema Dhulhijja ni sawa na mwezi wa 10. Unakubaliana naye?
Siwezi kusema kubaliana naye au siwezi kumkatalia. Kwa sababu
Wewe unahisi unaweza kuwa ni mwezi wa ngapi?
kwangu mimi mwezi unaweza kuwa kama wa 8 hivi.
Unaweza ukawa kama mwezi wa 8. Takwambia baadaye ni mwezi wa ngapi. Takwambia kama umepata au umekosa. Kaka, nikumbushe tena majina yako.
Ramadhani Idi.
Ramadhani Idi. Safi kabisa, una jina zuri la Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umepita masiku kama kadhaa yaliyopita, si ndio? Ulifunga Sheikh?
Sikujaliwa.
Ukujaliwa? Kwa nini?
Basi kutokana na mambo yangu yalikuwa
Changamoto za hapa na pale. Allah akufanyie wepesi mwakani mfunge. Sema amin.
inshallah.
Sawa. Sasa Dhulhijja ni mwezi wa ngapi kwa kalenda yetu ya miladia? Kwa maana ya kalenda kuanzia Januari mpaka Disemba ni mwezi wa ngapi?
Bwana mimi hiyo sijaifahamu bado.
Bado hujanifahamu hilo. Sawa.
Bado sijaifahamu.
Haya, kwako Kasim.
Zulhijja huu Kiislamu unakuwa ni mwezi wa 12.
Unakuwa ni mwezi Ali, umesikia?
Wa 12. Zulhijja Kiislamu unakuwa ni mwezi wa 12.
Umesikia majibu anayotoa kaka? Umemsikia eh? Naam. Wewe unaonaje? Atakuwa kapata kakosa? Ngoja tuongee na mkubwa wetu hapa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Vipi hali Sheikh?
Safi.
Bwana ndo umefika, umekuta tushaanza programu yetu ya maswali. Unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Filipo Paulo.
Filipo Paulo. Sawa, Filipo Muislamu Kristo?
Filipo huwaga ni Mkristo.
Filipo waga ni Mkristo. Yapo majina mengine unakuta mtu ana jina la Kikristo lakini ni Muislamu.
Inategemeana na majina kwa sababu sawa ni Mkristo lakini na jinsi yeye alivyo.
Alivyo. Sawa sawa. Sasa
Alivyolelewa katika kanisa lake au dhehebu lake au katika Uislamu wake.
asante, nashukuru. Ndugu zanguni, asanteni kwanza. Asanteni sana. Sasa nakwenda kutoa jibu ya swali letu ambalo tumeuliza. Swali letu lilikuwa linasema Dhulhijja ni sawa na mwezi wa ngapi? Dhulhijja. Na huu mwezi unaitwa Dhulhijja, mwezi ambao inafanyika ibada ya Haji, ambapo mahujaji wanaondoka na kwenda kutekeleza ibada hiyo. Sasa Dhulhijja ni sawa na mwezi wa ngapi? Yaani mfano tukihesabu kama kwa kalenda yetu ile ambayo tunahesabu mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa 12, Dhulhijja unakuwa ni mwezi wa ngapi? Jibu ametoa Brother Kasim ni jibu sahihi. Kwa amepata swali la jibu letu kwamba Dhulhijja ni sawa na mwezi wa ngapi? Dhulhijja ni sawa na mwezi wa 12. Sheikh Zaharani, umesikia bwana? Sio wa 10, ni wa ngapi? Wa 12. Dhulhijja ni sawa na mwezi wa 12. Sheikh, zawadi yako utaipata. Utapata zawadi yako hapa. Sheikh Ali anacheka. Sheikh Ali, wewe ulisema mwezi wa 8? Sawa, basi niongezee swali lingine. Mko tayari? Atakayepata swali hili zawadi pia inapatikana. Tayari Brother Kasim ana zawadi yake. Swali lingine haraka haraka, tukiwa tunamalizia malizia, dakika zetu zinakwenda mwisho. Ibada ya hija ni nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Ali, nafasi imekuangukia kwako.
Ibada ya hija
Katika nguzo za Uislamu zile nguzo ya ngapi? Nguzo ya kwanza. Sawa Ali. Haraka haraka. Zaharani, unahisi nguzo ya ngapi?
Ya nne shehe.
Ya nne. Kaka?
Hakuna ninachokielewa.
Hakuna anachokielewa. Mkubwa wangu hapa hakuna anachokielewa. Haya. Hija ni ibada ya ngapi katika nguzo za Uislamu? Nguzo ya ngapi katika nguzo za Uislamu?
Ya tano.
Ya tatu.
Haya.
Ya tano. Ya tano.
Ya tano.
Sasa kwa sababu Kasim alikuwa ashapata, kamnongoneza na mwenzie jibu la swali letu. Mimi niwashukuru sana, asanteni sana. Mtazamaji wa Africa TV, tuko bado hii panaitwa Chamazi, bado tuko Chamazi na tupo katika kipindi chetu kizuri kabisa cha maswali ya hija. Baada ya kipindi hiki ndio mwanzo wa kipindi kingine, usiondoke, tutakutana na kijiwe kingine kwa ajili ya maswali mengine tena. Endelea kubaki hapo hapo.
Ya hija ilo kamilia, ilo mabururi sawia, janna ndio wake ujira. Labbaik Allahumma Allahumma labbaik, jainaka Allahumma fi baitika al-atiq. Labbaik Allahumma Allahumma